Hii ni sehemu ya 12 ya simulizi tamu na ya kusisimua inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Tukumbushane kidogo tulipoishia katika sehemu ya 11. Katika sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo Sumaya aliamua kurejea mara baada ya kuhakiki ni wapi utawala wa ruhani au utawala wa majini wa ruhani walipo na ni wapi walipo, baada ya kufuatilia mto wa bluu na kupata ishara kamili. Alipofika mwisho mwa ukingo wa mto wa bluu na kuliona pori la miti mingi mkono wake wa kulia, alitamani kwenda, lengo akafahamu nini kinachoendelea, kwa nini majini wa ruhani waliweza kuchukua mwili wa mzee Shemhush ambaye alikuwa kiongozi wa kijini katika utawala wa Sumayan. Lakini kwa wakati huo aliamua kurudi na kumrejea Dunga ili mradi kupata msaada wake wa kusindikizana naye. Hii ni kwa kuwa hazikufahamika vyema sheria za majini wa Ruhan, akahisi huenda angelienda yeye peke yake kama mwanamke, huenda asingelifanikiwa. Wakati anarejea kumrejelea Dunga, akakumbuka ya kuwa Dunga alishakamatwa na jini Ari katika utawala wa Jaljalwush mara baada ya kubishana na utawala ule kuhusu kumchukua Husna. Hivyo Dunga akawa amehifadhiwa katika sero maalum. Hivyo kukawa na mtafaruku mkubwa baina ya Dunga pamoja na majini wa Jaljalush. Sumaya akaamua kurejea sasa moja kwa moja katika utawala wa Jaljalwush ili mradi aende ajue namna gani anaweza kumsaidia Dunga na kisha kuondoka naye kuelekea huko anakotaka kwenda ili kupata mwili wa mzee Shamhush. Sasa tunaendelea na sehemu ya 12. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii tamu yenye kukufunza, jina langu ninaitwa Dr. Hudi Hudi. Unaweza kunitafuta kwa nambari ya WhatsApp kwa ajili ya ushauri, rai au mtazamo wako mbalimbali, au kwa mahitaji ya chochote utakachokihitaji. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0672 930 143. Sasa tunaendelea na sehemu ya 12. Sumaya alianza hatua moja baada ya nyingine kuweza kurejea katika utawala wa Sumaya, katika utawala wa Jaljalush. Kwanza kabisa Sumaya alirejea katika utawala wa Sumayan panapo mto wa Bluu ili kuweza kuzungumza na majini aliyokuwa akiwasimamia. Hapo alifanya kikao cha muda mfupi na kuambia wasiwe na hofu, kwani walipaswa kupata mtawala mpya atakayesimamia vyema madaraka. Kwa kanuni zao, mtawala wa mwisho alipaswa kuwa mwanamume na yeye Sumaya alikuwa ni mwanamke. Akasema, ninakwenda kuandalieni mazingira mazuri ya kumpata mfalme atakayetusimamia kwa uadilifu. Sumaya akaondoka kutoka katika mto wa Bluu moja kwa moja akaenda mpaka katika utawala wa Jaljalwush. Alipofika katika utawala wa Jaljalwush, basi alikaa vizuri kuweza kuzungumza na mzee Nakshibandi. Kumbuka mzee Nakshibandi alikuwa ni mtu mzima wa miaka takriban 3700. Alikuwa ni jini, samahani kwa kutumia kauli ya mtu mzima maana ndio imezoeleka, lakini ikiwa namaanisha jini aliyekuwa na umri mkubwa, yaani ana miaka zaidi ya 3750. Umri wake ulikuwa unaonekana kuelekea ukingoni na maradhi yalishashtadi katika mwili wake. Alionekana ni mtu ambaye muda si mrefu huenda anaweza akapoteza maisha. Hivyo Sumaya aliamua kuingia katika utawala wa Nakshibandi, utawala wa Jaljalwush, na hata moja kwa moja katika himaya ya mzee Nakshibandi mpaka katika chumba chake. Sumaya alianza kwa kumweleza mzee Nakshibandi ajaribu kumwonea huruma kwa sababu yuko na matatizo mengi na alihitaji sana msaada wa Dunga. Nakshibandi akasema, mimi sina ugomvi na ninyi, isipokuwa ushauri wangu ninyi mmekataa kufanyia kazi.
Hamkupaswa kuishi katika tawala za kijini. Hao majini wa Kamlu kukaribisheni katika tawala zetu walipata kukosea. Tunawaamini dunia inapata laana kubwa katika dunia yetu ni kwa sababu wa majini wa Kamlu ambao wako na tabia chafu zisizopendeza hata katika ulimwengu wa sisi majini. Hivyo nilikushauri Sumaya, wewe na Dunga mupate kuondoka, lakini kwa ukaidi wenu na hasa ukaidi wa Dunga amejiingiza katika matatizo. Kwa kanuni zetu sisi majini wa Jaljalwush, mfalme akishafikia utu uzima, akisha kuwa mzee sana, basi akajirejesha kuwa kijana mara nyingi, basi kitu ambacho hutokea mtoto wake ambaye ndiyo mtawala anakuwa ndiye mwenye mamlaka, angalipo mfalme mwenyewe yuko hai, kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye uwezo na ndiye mwamuzi wa chochote. Hivyo mimi siwezi kuipinga kauli ya mwanangu Jini Ari ati amwachie Dunga. Labda wewe uende ukamshawishi Jini Ari, akikubali kumwachia labda, na asipokubali mimi sina uwezo wa kuwashauri. Wakati wanazungumza maneno hayo, Jini Ari Sumaya aliondoka na kwenda moja kwa moja alipo Jini Ari. Alipofika mahala alipo Jini Ari, alimkuta Jini Ari akiwa amekaa katika chumba chake, upande wake wa kushoto kukiwa na kitambaa ambacho kilionyesha picha ya kile kinachoonekana katika picha ni Dunga akiwa sero, namna alivyokuwa akiteseka. Viumbe mbalimbali wa kutisha na majini wasiostaarabika walikuwa wakimtisha Dunga, na alionekana kunyong'onyea, huku yeye Jini Ari alikuwa akicheka akisema, Dunga, muda wako umefika. Ulipojifunza uchawi ungalipo duniani, ulitumia uchawi wako kunitoa katika mwili wa Husna. Leo Husna amekuwa ni mke wangu na mimi leo nimekuwa ni adui yako, nimekutia katika himaya yangu Dunga. Akiwa anaendelea kucheka, mara Sumaya akaingia. Sumaya alipoingia akamwambia Jini Ari, tafadhali ombi langu ni moja tu, na kuomba mwachie Dunga kwa sababu yako mahitaji muhimu na yahitaji kutoka kwake. Jini Ari akamwambia Sumaya, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kufahamu hasara na madhara ya binadamu kujiunga katika koo za kijini ndiyo haya. Yaani kitu sichokifahamu Sumaya, hata wewe haya yanayomkuta Dunga na wewe pia yatakukuta. Na hii ni kwa sababu majini na binadamu ni viumbe tofauti. Hatuwezi kuweka miamala ya binadamu na majini. Huyu alinifanyia vibaya, huu ni wakati wangu mimi kulipiza kisasi. Sumaya akamwambia, tafadhali ninakuomba kwa heshima, tumekuwa na ninyi ni marafiki wala hatukuleteana madhara. Tumekuwa tukiishi katika mto wa Bluu, tuliwaheshimu na kuwathamini. Hata ndugu zenu walipokuja kutembelea katika mto wa Bluu hatukuwaletea madhara, matatizo, japo walifika katika himaya yetu. Walifanya makosa, lakini hata siku moja mkutuona tukija kulalamika. Na kuomba kwa heshima yako wewe mtoto wa mfalme, muachie Dunga wangu, nahitaji mahitaji fulani kutoka kwake na msaada na uhitaji kutoka kwake. Lakini Jini Ari maneno yale yakuugusa kabisa moyo wake, alionekana ni kuwa anafurahia mateso alikuwa akiteseka Dunga. Sumaya alipojaribu kuchunguza katika kitambaa na kuyaona mateso anayapata Dunga, Dunga alikuwa akiteseka na alikuwa akilia. Sauti ya Dunga ilisikika ikisema, nachukia kuwa mchawi, sitamani kuendelea kuwa katika hali hii, ninatamani kurejea katika hali yangu ya kawaida. Ni bora ningeliishi katika maisha ya kawaida, maisha ya mwanzo. Sumaya mara baada ya kuona ya kuwa Dunga sasa bado anateseka, Sumaya akaona atumie mbinu ya ziada. Akaamua kumwambia Jini Ari, kama utaendelea kumtesa Dunga, ufahamu maisha ya baba yako yatakwisha mikononi mwangu. Kisha Sumaya akaondoka kuelekea katika chumba alikolala mzee Nakshibandi. Na Jini Ari baada ya kuona Sumaya ameondoka kwa kasi kuelekea alipo baba yake mzee Nakshibandi, Jini Ari akajua Sumaya anaweza kufanya kitu kibaya kwa baba yake, maana ni mgonjwa. Alipofika Sumaya katika chumba cha mzee Nakshibandi, bahati mbaya alikuta mzee Nakshibandi tayari amekwisha poteza maisha.
Sumaya akasimama akiwa ameduaa mara baada ya kuona mzee Nakshibandi amepoteza maisha. Wakati amesimama karibu na eneo alilokuwa amelala mzee Nakshibandi, ghafla akatokea Jini Ari. Jini Ari anatokea na kumkuta Sumaya pembeni mahala alipo baba yake. Anaposogea na kumtizama baba yake, tayari muda mrefu alikuwa amekwisha fariki. Hali hiyo ilimpelekea Jini Ari kuamini ya kuwa huenda Sumaya alifanya jambo kwa baba yake, huenda Sumaya ametumia mbinu amemwangamiza baba yake. Gomvi ukaanza. Jini Ari akakasirika sana, ikabidi kuhakikisha kuwaita walinzi wake na kuambia, tafadhalini na kuombeni mumkamate Sumaya na muweze kumuingiza jela katika sero maalum kule alikodunga. Wakaja majini walioonekana kuwa ni majini wakorofi wenye mbawa za kutosha, wakaja na kumkamata Sumaya tayari kumpeleka katika sero mahala alipodunga. Wakati wakielekea katika sero mahala alikodunga, Sumaya alipata upenyo na kuweza kupotea. Akapotea kwa nguvu alizokuwa nazo na hatimaye alikuja kutokea maeneo ya mto wa Bluu. Alipotokea maeneo ya mto wa Bluu, Sumaya alijutia kwa yale alikuwa yametokea, alijiona kama amekuwa tayari na mikosi. Jini Ari baada ya kumtafuta Sumaya na hatimaye kugundua amerejea penye ukoo wa majini wa Sumayan, Jini Ari akaamua kurudi sero mule alimodunga. Aliporudi katika sero ile alimodunga, akamfuata na kwenda kumwambia, Sumaya amekuja na kuleta vurugu na amekuja kufanya mauaji ya baba yangu mzazi, na hii ni kwa sababu amefuata kuja kukuokoa wewe. Sasa kwa kosa alilofanya Sumaya limeongeza hasira juu yangu mimi. Imekuwa tu Dunga, sio kosa lako wewe kuweza kuwa kuniharibia mimi mapenzi yangu na Husna, bali kosa lako jingine ni wewe kushirikiana na Sumaya kumwangamiza baba yangu, nikiwa naamini mmekusudia kwa dhati kabisa kuyafanya haya. Dunga alistaajabu sana kile ambacho alikuwa akiambiwa, kwa sababu angalimo ndani katika sero hakuwa amefahamu chochote. Jini Ari akaondoka na kurudi katika chumba chake alipokuwa amekaa tayari kwa kuakilia machozi ya damu baada ya kifo cha baba yake. Lakini alipokuwa amekaa, ghafla pembeni yake akatokea Husna. Husna alikuwa na machache ya kumwambia Jini Ari. Jini Ari alipomtizama Husna aliamini Husna amekuja kwa ajili ya kumliwaza, lakini Husna akamwambia Jini Ari, nimekusikia ukisema wakati ukiongea na Husna, wakati ukiongea na Sumaya, kwa masikio yangu mawili nimesikia ukimwambia Sumaya ya kuwa hakuna muamala baina ya majini na binadamu. Muamala wa majini na binadamu hata uwe mrefu kiasi gani, basi lazima siku moja binadamu utapata matatizo. Naomba niambie, je, maneno haya yana ukweli ndani yake? Jini Ari akamwambia ndio, na ndio maana kinachomkuta Dunga pamoja na Sumaya ni kwa sababu wamejilazimisha kuishi katika koo za kijini na hali ya wao ni binadamu. Husna akamwambia, vipi kuhusu mimi? Maana mimi pia ni binadamu. Umenichukua kutoka duniani, umeniachisha kutoka kwa mume wangu ambaye nilikusharidhia kuishi naye, yani Dunga. Umenileta katika ulimwengu huu, umenijengea visasi vya ajabu katika kifua changu, na leo umetamka maneno hayo. Vipi mwisho wangu mimi? Jini Ari mara baada ya kugundua ya kuwa kumbe maneno aliyokuwa ameongea yalileta taathira katika kifua cha Husna, aliamua kumbembeleza Husna na kuzungumza naye, kisha akamwambia, la hasha, usijali mke wangu, haya hutokea kama endapo hatuna miamala mizuri na binadamu, lakini kiukweli ni kuwa wewe kwangu ni zaidi ya malkia, wewe kwangu ni zaidi ya mke. Mimi ninakupenda, ninakuthamini na ninakujali. Kwa kuonyesha wazi ya kuwa sihitaji wewe uweze kupata matatizo, kuanzia leo nitalibadili jina lako kutoka katika jina la kuitwa Husna na nitakupatia jina jingine. Husna akamwambia, ni jina gani unaweza kunipatia likawa tofauti na jina nililokuwa nalo ambalo nililipenda niliopewa na wazazi wangu toka siku niliyozaliwa? Akamwambia, kuanzia leo jina lako litakuwa ni Barani. Barani. Akamuuliza, nini maana ya Barani?
Akamwambia, Barani katika lugha zetu za kijini, Barani maana yake ni wema, na hii inafanana na jina lako maana ya Husna. Husna ni jina lako lenye asili ya Kiarabu lenye maana ya wema, na Barani pia ina maana ya wema. Hivyo kuanzia leo nitakuita Barani mke wangu. Hivyo utalisahau jina la Husna na utaishi kama Barani katika himaya ya Jaljalush, na kuhakikishia hakuna mateso yoyote yatakayoweza kukufika. Japokuwa ilionyesha wazi dhahiri kabisa, Husna aliiona dhamira ya jini Ari. Kwa muda mfupi alikuwa amekaa, alikuwa mwepesi wa kusoma tabia za majini. Hivyo aligundua tabia ya jini huyu. Jini Ari ana tabia ya kuwa ni uongo. Aliona dhahiri katika kifua cha jini Ari ya kwamba alikuwa ameficha ufasiki na uongo. Hivyo aliamini ya kuwa siku moja yatampata matatizo kama yaliyompata Dunga pamoja na Sumaia. Lakini binafsi katika kilini mwake alisema, mimi siwezi kuleta ugomvi yakanikuta matatizo kama ya Dunga na Sumaia, isipokuwa ninachotaka kukifanya nitapata namna ya kuweza kurejea. Ninajikuta sasa ninatamani hata nisiwe na kisasi na Dunga, maana hata yeye ninamuona anateseka. Maneno hayo yalimtoka kimoyoni moyoni Husna, ambapo jini Ari hakufahamu hicho alichokuwa kikiwaza Husna. Basi baada ya muda Husna akamwambia, naomba nikupe pole kwa kifo cha baba yako, lakini je, una uhakika ya kuwa Sumaia ndiye amehusika na kifo cha baba yako? Jini Ari akakasirika akamwambia, usipete kumtetea mtu ambaye amesababisha matatizo kwa baba yangu. Sumaia aliniahidi hapa kama nisipomwachia Dunga atamfanya baba yangu vibaya na kifo kitatokea mikononi mwake. Na ni kweli nimemkuta Sumaia akiwa pembeni ya mkeka alimolala baba yangu na baba yangu akiwa tayari amekwisha kufa. Hivyo inaonyesha wazi kwa asilimia zote na dalili zote ya kuwa Sumaia amehusika na kifo cha baba yangu. Hivyo wacha tukafanye mazishi ya kumzika baba yangu, lakini baada ya mazishi ugomvi na vita vitaanza baina ya ukoo wa Jaljalushi pamoja na ukoo wa Sumaiyan. Hivyo Jini Ari wakajiandaa kwa taratibu za mazishi tayari kuweza kumzika baba yake mzee Nakshibandi. Huku kwa upande wa Sumaia, yeye binafsi alishafika kwa majini wa Sumaiyan na aliwakusanya majini akijua kipi ambacho kinakwenda kutokea. Alijua kinachokwenda kutokea ni vita ambavyo hata yeye mwenyewe anahisi kuwa haiwezi. Ndipo hapo Sumaia alikumbuka ile siku ambayo alikuwa mchawi akitumikishwa, kipindi kile akiitwa jina lake Sikitiko Malkia Mdogo. Akakumbuka alivyokuwa akitumikishwa katika uchawi. Akakumbuka siku alipoamua kuacha uchawi na alipoamua kuwaambia wale wachawi kule Tanga ya kuwa hatahusika tena na uchawi. Akakumbuka vizuri ya kuwa aliyekuja kumchukua na kumleta katika himaya za kijini alikuwa ni Dunga. Hasira zikazidi mara mbili, akajikuta na tamani kumfanya chochote Dunga. Akajikuta ameona wazi ya kuwa Dunga ndio chanzo cha matatizo na mambo yote yaliyomkabili katika maisha yake. Hatimaye hatua hiyo mbaya inamfikia Dunga. Huko aliko yumo jela, na jela pale alipo alikuwa bado anateseka na kupata shida pamoja na tabu. Hivyo Dunga alikuwa akizidi kuteseka. Jini Ari akakaa na Husna baada ya mazishi wakakaa wakijadili wafanye kitu gani, na akiwaza ampatie adhabu gani Dunga na ajiandae kwa vita kwenda kupambana pamoja na yule Sumaia. Husna akaingiwa na wazo. Husna akamwambia, ninaomba nikupatie wazo mume wangu. Akauliza Jini Ari, je, ni wazo gani unahitaji kunipatia ewe Husna? Yaani wakati huo Husna anaitwa Barani. Hivyo Barani akamwambia, nitakupatia ushauri. Ushauri wangu ni kwa kuwa unahitaji kumiliki na kuteka ufalme wa Sumaiyan na kumiliki ufalme ule, na kama utafanikiwa kumiliki mto wa bluu ukawa katika himaya yako, itakuwa ni rahisi kwako kumiliki ardhi wanamoishi majini wa Kamlu na ukawafukuza wao wakaenda mbali. Akamwambia, ndicho kusudio langu. Je, unanishauri nifanye nini? Akamwambia, ninakushauri umwachie Dunga.
Ukimwachia Dunga, kitakachotokea Dunga atakapoondoka, mahala pekee pa kupata msaada ni katika ukoo wa Sumaiyan. Na Sumaiya baada ya kumpata Dunga, akili yake ya kwanza itakuwa ni kuondoka kwenda kupata mwili wa Shamhushi kule katika upande wa ukoo wa majini wa Ruhani. Akishaupata mwili, maana yake kuimarisha himaya. Wakati wao wanajiandaa kwenda kupata mwili, na wewe utakuwa unajiandaa tayari kwa ajili ya kwenda kupata mwili wa Shamhush, na ukishaupata basi kuna mengi unaweza kufanya kwa kumiliki utawala wa Sumaiyan. Hivyo Jini Ari baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Barani ambaye ni Husna, alifurahi sana, akamwambia wewe ni mwanamke mwenye akili na ndio maana nimekuleta ujinini upate kuishi na mimi, utakuwa jini kama mimi. Jini Ari akaondoka na kumfuata Dunga mahala alipo. Alipomfuata akamwambia, nimefanya maamuzi katika moyo wangu kukuachia huru, ninakuachia huru lakini kwa sharti ondoka, rejea kwenu duniani. Akamfungulia Dunga na kumwachia huru. Dunga baada ya kuachiliwa bila ya kujua ushauri ni kutoka kwa Husna au Barani, na kuna malengo na makusudio mengine makubwa zaidi yaliyokusudiwa. Dunga akaondoka na kwenda moja kwa moja katika utawala wa Sumaiyan. Alipofika katika utawala wa Sumaiyan, Sumaiya alishangaa sana kumwona Dunga ameachiliwa. Alimuuliza, ni kwa lipi hasa wamekuachia au nani amekuja kukusaidia? Akamwambia, nimepambana mwenyewe, nimefanikiwa kutoka. Jambo hilo Sumaiya hakuliamini sana. Mwenyewe ni kama katika nafsi yake alihisi huenda kuna mchezo anachezewa, kwa maana si rahisi kutoroka katika ngome ya Jaljalush. Huenda kuna mchezo mbaya unafanywa, japokuwa Husna alihisi kinaweza kuwa ni sawasawa. Husna na Dunga wakakubaliana kuondoka kufuata utawala wa Ruhani kwa sababu ya kwenda kupata mwili wa mzee Shamushi tayari kwa mazishi. Safari yao ilianza kwa kufuata mto wa Bluu kuelekea katika utawala wa Ruhani kwa sababu walipajua. Wakati wanakwenda katika utawala wa Ruhani, walipokaribia kuingia katika ngome ya Ruhani, ghafla wakashangaa kuona jeshi kubwa linakuja kutoka upande wa juu. Walipotizama vizuri, walikuwa ni majini wenye mbawa. Sumaiya alipotizama kwa makini akamwambia Dunga, hawa ni Subiani, wanaonekana wamejiandaa kwa vita na wamekuja kwa vita. Wana lengo gani hasa? Wanaonekana kuwa wana lengo la kuja kuchukua, kuvamia katika utawala wa Ruhani na kuchukua mwili wa mfalme au mzee Shamhush. Walipotizama upande wa kushoto pia tayari kuna majini wengine wa Makata wa Makatani, na wao walikuwa tayari wamekwisha kufika. Wamekwisha kufika katika eneo la vita, na wao walionekana kuwa kama ni waliojiandaa kwa ajili ya vita. Hilo lilizidi sana kumshangaza Sumaiya. Sumaiya alipaza sauti yake na kuambia, enyi majini wa Subiani, mnaonekana mmekuja kwa vita, mnakuja pigana na nani? Wakasema, tumekuja si kwa lengo lingine, tunautaka mwili wa Shamhush. Hivyo tuingie katika vita, atakayekuwa mshindi wa kuangamiza utawala wa Ruhani ndio atakayeondoka na mwili wa mzee Shamhush. Wakati huo Sumaiya wako wawili tu na Dunga na hawakujiandaa kwa vita. Muda si mrefu wakasikia kelele kutokea nyuma yao. Walipojaribu kutizama kwa umakini, wakaona kundi kubwa la majini wanakuja wakiwa na fujo, wala hawakujipanga kwa vita. Wameshika kila mmoja na silaha yake. Tahamaki, Dunga alipotizama kwa makini akamwambia Sumaiya, ni majini wa Kamlu wanakuja, na wao wamekuwa ni wengi mara 70 zaidi ya majini wa Subiani na majini wa Makato wa Makatani, na wao walionekana wazi wanakuja. Kama wangeliweza kuwashambulia huenda wangeliwaondoa wote. Sumaiya akashangaa, hata mfalme wa majini wa Subiani pia akastaajabu, nini kinakwenda kutokea? Muda huo ikasikika sauti ya mfalme wa Ruhani ikisema, mmekuja kwa ajili ya kupigana vita, muda si mrefu tutaruhusu kuingia katika uwanja wa vita. Lakini